Kwa kurejelea chapisho za magazeti hapa nchini, Rais Ruto aliwafuta kazi baraza lake la mawaziri, huku baadhi ya magazeti ikieleza jinsi rais alijuta kuamini watu wasiofaa kuendesha serikali yake. Kwa mujibu wa chapisho za mitandao ya kibinafsi, baadhi ya mawaziri hawa wa zamani walituma ujumbe kwa rais na Wakenya kwa jumla. Aden Duale na ambaye alikuwa waziri wa ulinzi, alimshukuru rais kwa kumkabidhi wadhifa kama huo kwa serikali. Alijivunia kuwa sehemu ya timu ya rais katika muhula wake wa kwanza, huku akirejelea sehemu ya Quran ili kujifariji. Alfred Mutua na ambaye alikuwa waziri wa utalii, kwa ujumbe wake alisema yeye kama kiongozi mwenye uzoefu wa kina, anaelewa sababu ya rais kuamua kufuta mawaziri wote, hata kama ni maamuzi ngumu. Yote hayo ilikusudiwa kwa mazuri ya Wakenya. Waziri wa zamani wa kilimo Mithika Linturi alisema kukadhibiwa wadhifa huyo na rais ni jambo la unyenyekevu na la kujivunia. David Chirchir, waziri wa zamani wa nishati na petroli, alitoa shukrani zake za dhati kwa Wakenya kwa kumpa fursa ya kuwahudumia kama waziri wa nishati, huku akieleza kusonga mbele kwa maslahi ya taifa ndiyo jambo la muhimu kabisa. Kipchumba Murkomen na ambaye alikuwa waziri wa uchukuzi na ujenzi wa barabara, hakubaki nyuma kwa kumshukuru rais kwa kumpa fursa ya kuhudumu katika wizara ya uchukuzi. Alitakia rais baraka tele na Kenya kwa jumla. Mawaziri wengine wa zamani waliandika ujumbe wao kwa mitandao ni akiwemo Moses Kuria, Alice Wahome na yule alikuwa wa michezo Ababu Namwamba.